Mkandarasi amepatikana, linajengwa soko la kimataifa katika kijiji cha Kanondo. Sasa soko lile likikamilika, biashara ya mazao, atakayekuja hata ni Mzambia atakwenda kununulia kwenye soko letu pale. Atakuja kutoka mtu kama ni Mrundi atakuja kununua kwenye soko letu pale. Sasa haya ndio maendeleo tunayokuwa tunayataka. Lakini tumepata fedha nyingine ya kujenga viwanja vya michezo. Nikisema viwanja vya michezo ni kwamba viwanja vya michezo yote mnayoijua itakuwa pale, ambayo hiyo mimi nilipendekeza na Mstahiki Meya nilimuomba kwamba twende pale na Mbogo upande wa kulia wa kushoto, kama wanakwenda Mbeya, kuna eneo zuri sana chini ya mlima pale, tukajenge michezo, kiwanja cha michezo. Lengo langu ni kupanua mji. Wako wanaonibeza kuhusiana na stendi ambayo mimi niliamua kuipeleka Katumba. Inawezekana leo mkaona ni kero, lakini naomba niwahakikishieni baada ya miaka 10, 15, hata kama sipo mtanikumbuka kwa haya niliyoyafanya. Nimepeleka na hili narudia tena, wakati NFRA wanataka kujenga soko, kujenga magodauni hapa, yale makala ya kutunzia mazao, walitaka kwenda kubomoa magodauni ya zamani pale NFRA pale chini NMC kule Mazwi, mimi nikagoma, sema yasibomolewe. Nikamwambia Mstahiki Meya, msiwape kibali cha ujenzi. Wakataka fitina, wakaleta nyingi, wakapita pita, wakapita pita. Akamwambia Mheshimiwa Mstahiki Meya, barabara za lami kwetu mwisho tani 7, msiwape kibali kwa sababu magari mazito hayakupita kwenda kule. Wakagoma. Nikamfuata waziri, nikamwomba, waziri akagoma, lazima tujenge pale. Siku si siku, mchana nikapiga simu pa Mheshimiwa Rais akapokea simu. Na mheshimiwa, huku kuna miujiza inatokea huku. Ipi? Nikamwambia wanabomoa magodauni haya, baadaye kwenda kujenga eneo lingine ambalo wanalo, na haya magodauni yatatumika baadaye kuja kuhifadhi mazao, na hata sipotumika tutakodisha kwa watu wengine kuliko kuyavunja. Kweli haikupita haki ya Mungu dakika 10. Waziri ananipigia simu, bwana, lile wazo lako lile tutalifanyia kazi bwana. Nikajua tayari mwiba umeingia kule. Sasa leo tumejenga magodauni mapya na ya zamani yapo yanatumika. Wanaenda ile msiku na kuna mabati mapya kwa wamepiga mabati yale. Sasa kwa nini mmepeleka Katumba stendi? Peleka stendi kwa Katumba utaongeza ajira kwa vijana, usafiri, lakini kule tulikopeleka tayari kuna hoteli zinajengwa, majengo mapya yanajengwa, mji unakuwa. Lakini leo tumepeleka soko la kimataifa Kanondo, Kanondo imebadilika sasa hivi. Lakini leo hii tunapeleka hospitali yetu ya rufaa Milanzi. Tukianza kujenga kule, mji nao utakuwa. Kwa ndio lengo langu mimi, japokuwa nalaumiwa sana na watu kwamba nimepeleka stendi kule, sipendi Sumbawanga, sipendi wananchi. Hapana, napenda maendeleo, ni muumini wa maendeleo. Miaka 10 ijayo, 15 ijayo, Sumbawanga haitakuwa kama ilivyo leo. Kwa ndio lengo langu kubwa, naomba sana mniamini, nina lengo zuri la kuleta maendeleo ndani ya mji wa Sumbawanga. Kwa hiyo nataka niwakumbushe tu kwamba tulikotoka ni kubaya zaidi kuliko tulipokuwa hivi sasa.
Huyu jamani jembe, huyu ni mwanaume huyu. Sijaona mbunge kama huyu. Tuna sababu ya kumpongeza. Wakati mwingine sisi wenyewe wananchi ndio tunaomkosea. Baba, endelea kutusamehe, sisi ni wanadamu. Uvumilivu wako Mungu anakwenda kufanya kitu kikubwa sana katika maisha yako. Tutaendelea mitano tena. Naomba kwa sauti. Aesh Hilaly mitano tena. Mwenye wivu ataipata. Hiyo ndio CCM yenyewe. Kama una wivu, hiyo kazi kwako, lakini ukweli ndio huo.
Ni redio yetu, asikwambie mtu.